Mheshimiwa Gikaria, Your Lordship the General Overseer, Dr. David Macharia, Your Excellency the Deputy President na viongozi wote wenzangu ambao tumekuja hapa. Vile naposema sasa congratulations kwa Dr. David, nataka nikueleze kwamba hivi tu vile umeona saa zingine MC watakuwa wananisahau, vile wamekuwa wakinisahau, hivyo ndio utasahaulika. Hiyo huwa challenge kwa umri. Viongozi wakiwa wadogo saa zingine huwa wanasahaulika na ni kawaida. So that is why unaona Mheshimiwa Gikaria alikuwa amenisahau kidogo kwa sababu, na tunacheza na yeye mpira kule bungeni, nitajua nitalipa yeye kwa kuvunja yeye mguu. Asante sana. Daktari David, nimejifunza maneno mengi sana leo vile umekuwa sworn in, lakini ningependa kusema tu mawili ambayo nimejifunza. Mimi ninaitwa Osoro kwanza, mimi ni mbunge wa South Mugirango kule Kisii, na yale nimejifunza ni kwamba there is a possibility ya kwamba kiongozi ambaye anatoka uongozini awe na roho safi. Wakati wake ukifika, anakubali wakati wangu umefika. I mean, there is no better lesson to learn other than that. Aliona wakati wake umefika, hakuketi chini na viongozi, alikuwa na nguvu, angeketi chini na hawa viongozi wenzake, aseme sasa tunafaa kubadilisha katiba, wewe ukue badala ya General Overseer tukuite General Overseer 1, wewe tukuite sijui nini, wewe tukuite kitu fulani. Lakini akaamua hapana, mimi wakati wangu umefika, tunaenda uchaguzini, na akaruhusu uchaguzi ukakua. Lakini ile pia imenifurahisha zaidi ya kwamba wale ambao walikuwa wanabishana na yeye katika hii uongozi wamesoma Biblia, kwa sababu uongozi kutoka kwa Mungu. Romans 13 verse 1 to 4. Leadership comes from God. That hata Dr. Eli ambaye walibishana na yeye, ambaye ni general secretary wa kanisa, yeye ndio MC kwa function yake. Ingekuwa kwa other jurisdictions zile zetu za kawaida, Dr. Eli sahi angekuwa anajiapisha mahali somewhere hapo na Biblia ingine na Biblia kubwa sana, lakini alisema hapana, mimi wacha nije hapa nihakikishe ya kwamba tuko pamoja. So it is a great lesson, na hiyo inakuja sisi kwetu viongozi. Tafadhali, wakati wako ukifika, kwanza unakuwa mpole, unakuwa mpole. Wakati wako ukifika, wakati wa kuondoka, ondoka tu pole pole. Hakuna haja ya kubadilisha sheria. Ondoka tu pole pole, patie huyu mwingine mkono. Hauna nguvu ya kuamua, ni hawa wananchi wanaamua, na ndio maana hawa waliamua kanisani hapa, sio? Ni ukweli. Ya mwisho kabisa, nilisikia Daktari David akituambia ya kwamba in his opening speech aliraise issue na maneno ya kanisa. Mimi naomba viongozi wenzangu, tafadhali, we do not run away from church when there is a pandemic. We run away to church when there is a pandemic. It is where we will get grace na uponyaji. I mean, what happened to us? Ya kwamba the first thing we think of wakati kuna hii issue, kitu ya kwanza unafikiria funga makanisa, funga misikiti. Are we really a godly nation? That university, endeni shule msome. Wanafunzi wetu wanasoma. Hizi matatu zinabeba. Lakini kanisani unaambiwa ya kwamba wewe funga, askari ndio wanamuoga. Mpaka niliona kwingine askari anakuja kwa podium kushika microphone. We are losing it, I'm telling you. We need to rethink this thing and I think it's upon us. Sisi wote ambao tumekuja hapa, we rise up to the occasion, tuamue ya kwamba this is enough. Kanisa zifunguliwe za kule kwingine, watu waombe, watu wakuje kumlilia Mungu, Mungu aponye nchi, atutolee kasumba imeingia, kwa sababu kasumba imeanzia kutoka kule juu, sasa inaenda kuteremka kila mahali. When a nation is led by the righteous, nothing will go wrong. Hii kasumba iko huko juu zaidi zaidi zaidi, tuiombee sana, Mungu atusaidie. Asante sana, God bless you.